Siwezi. Tazama hata Zakaria alipoambiwa utapata mtoto ambaye alikuwa ni Yohana Mbatizaji, alikuwa hajaamini, alishangaa, aliuliza itawezekanaje jambo hili? Maana aliamini nimeshazeeka, aliamini mke wake ameshazeeka, lakini Mungu akamwambia mimi ndimi Bwana, mimi ndimi Bwana. Haijalishi Elizabeti ana uzee wa aina gani, lakini atapata mtoto, atampata Yohana ambaye ni mbatizaji. Haikujalisha Sara alikuwa ni mzee, haikujalisha akapata mtoto, haikujalisha ni magumu mangapi ambayo Daudi aliyapitia ya kuliwa na ya kupambana na simba, ya kupambana na dubu, ya kuwinda mbuzi, ya kuweza kulinda mbuzi, kuchunga kondoo, kuchunga mifugo, kuonekana si lolote, lakini ndiyo huyo ambaye Bwana akamwinua, Bwana akamfanya mfalme, Bwana akamwinua, Bwana akamtia mafuta, akamwambia Samueli, nenda kwenye nyumba ya Yese, utamkuta mfalme, nimemwandaa we mfalme, mpake mafuta. Nataka nikwambie, haijalishi wamekukatia tamaa, wamekupotezea matumaini, lakini yuko Mungu ambaye anakwenda kuinua tumaini jipya ndani yako. Yuko Mungu ambaye anakwenda kuinua tumaini jipya ndani yako. Mtazame Yusufu ambaye alikata tamaa kwa namna gani? Aliingizwa gerezani, ndugu zake wa damu, baba mmoja, wakamuuza utumwani, walipanga njama za kumuua, wakaamua kumuuza. Kufika kule akatiwa na gerezani kwa makosa ya kusingiziwa, lakini bado tumaini likawa lipo. Anawatafsiria ndoto watu akiwa ndani ya gereza, lakini Bwana akamchomoa kwenye magereza, akamfanya waziri, akamfanya kiongozi, akamfanya kiongozi mkubwa. Yuko Mungu, haijalishi upo kwenye magereza, magereza ya uchumi, magereza ya ndoa, magereza ya afya, magereza ya uchumi, magereza ya namna yeyote, Mungu atakuchomoa kwa wakati. Mungu atakuchomoa kwa wakati. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akujaze. Upako wa Bwana ukatembee na wewe, ukatembee na wewe hapo kazini kwako. Nguvu ya Mungu ikubariki, ikubariki. Nguvu ya Bwana ikatembee na wewe, na kutamkia baraka na kutamkia ushindi. Madhabahu zinazoinuka juu yako, wakuu wa Uajemi wakanyamazishwe kimya, na malaika Mikaeli na upanga wake akawafyeke wakuu wa Uajemi wote wanaoinuka juu yako, wanaozuia baraka zako. Hao wakuu wa Uajemi, na agiza malaika wa Bwana, na mwagiza malaika mkuu, malaika Mikaeli akawafyeke na matunguri yao na vinyamkela vyao na vikaragosi vyao kwa moto wa radi, kwa moto wa radi, kwa moto wa radi. Naangusha roho za kipepo, naangusha miungu ya giza kwa jina la Yesu aliye hai. Unawekwa huru kuanzia wakati huu. Hiyo damu ya Yesu inanena mema.